Mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Marekani amefariki dunia huko Louisville, Kentucky. Kijana huyo anafahamika kwa jina la Rashidi Sango. Kwa wale ambao walikuwa naishi Nyarugusu kambini kule Tanzania, walikuwa na mfahamu, alikuwa naishi kijiji cha Dia Tatu, kwa Kifaransa wanasema D3. Alikuwa nasali katika kanisa la Anglikana na yeye ndo alikuwa kama kondi kwa wale ambao wanazoea kusema hicho Kiswahili. So kijana huyo yeye ndo alikuwa kiongozi wa kwaya pale, na alivyokuja huku Marekani alifikia katika state ya Louisville, Kentucky. Kijana huyo amefariki na hajafahamika zaidi nini kilipelekea chanzo cha kifo chake. Na kijana huyo alikutwa amefia ndani ya gari, lakini wale mashuhuda ambao walienda kutazama kwa mara ya kwanza walijaribu kuangalia, wanasema hawakumwona majeraha yoyote ya kuashiria kwamba pengine alichomwa kisu au kitu chochote cha kumshambulia, lakini walivyomwangalia kwenye eneo za mkono waliona tu amechubuka kidogo. So inaonekana tu pengine ule ambaye alimuua walikuwa na vurugu sana hapo kwenye gari pengine, na haijajulikana vizuri, pengine walimuua ndani ya nyumba kisha wakamtia kwenye gari, bado hajafahamika. So bado tunasubiri uchunguzi zaidi ambao polisi wanaofanya, kwa sababu hata familia walienda pale, lakini walizuiliwa kuingia katika hodi kwa sababu wanafanya uchunguzi madaktari, lakini pia yuko chini ya polisi. Kwa hiyo taarifa iko hivyo, kijana huyo Rashidi Sango amefariki huko Louisville, Kentucky. Sisi kama Son TV tunatoa pole sana kwa familia, pole sana kwa ndugu jamaa na marafiki, bila kusahau jamii ya Wabembe hapa nchini Marekani na duniani kwa jumla, kwa sababu tumepoteza ndugu yetu mwingine. So taarifa iko hivyo, ukipata taarifa hii mjulishe mwingine. Kijana huyu ametuacha, lakini taarifa yake, nini kilipelekea kifo, aliuawa na nani na ilikuwaje, bado hajafahamika, lakini waliomuona walimshuhudia amefia ndani ya gari huko Louisville, Kentucky. Hiyo ndio taarifa ambayo bado tunayo, bado tunaendelea kufuatilia tujue kiundani zaidi kilichosababisha mpaka kijana huyu kufariki. Subscribe channel yetu ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kila wakati. Mimi ni Shabani Osée.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.